Huku Githurai. Mi niko shughuli zangu, mi kuangalia huko juu nikaona risasi inateremka chini. He, mi nikaona hapa hivi bahati ya mwenzio usiangukie hivi hivi. Mi nikaweka kichwa yangu, ile risasi ikanigonga hapa, nikasema ikinigonga nitapewa compensation. Ukipigangwa risasi na hizi risasi zinaitangwa stray zenye hazijui zinaenda wapi, serikali ni jukumu yake ikulipe. Sasa wenye mi niliona hiyo risasi iko kwa hewa inateremka, mi nikaiwekea kichwa, lakini saa hiyo sikujua ikanigonga kwa kichwa ndio unaona hapa nafanyiwa fasi. Sasa mi ilikuwa niende tu nilipoti nimepigwa risasi na stray bullet, nilipwe, nilikuwa nataka kuitisha 5,000. Lakini venye niliangalia hivi kwa magazeti na hizi zinaitwa social media, nikasikia ati yeye kumbe ni Senator Njoro huko hivyo, sijui alikuwa anapigania sijui petrol station sijui nini. Kumbe ndiye alipiga risasi. Sasa ilitoka Naivasha ikaenda juu, alafu sasa venye ilishindwa na gravity ilikuja kuanguka huku Githurai. Sasa na mimi kwa bahati mbaya ama mzuri ikanigonga. Niliongea na lawyer yangu akaniambia niitishe 4 million, ndio senator akilipa 4 million tugawane, lawyer achukue 30%, hiyo ni 3 million. Alafu mimi nichukue hiyo inabaki 90% ambayo ni 1 million. Sasa unaona hapo hivyo at least ingeacha hiyo risasi ianguke. Hata nimekuja kusikia kumbe zilikuwa risasi mbili, ni mimi sikungojea. Sasa unaona hii moja iligonga hii side. Nikingojea apige hiyo ingine ya pili nigonge hii side, unaona ingekuwa 8 million. Alafu ninunue ploti na huku Kinoo. Juu na huko hivyo ndio kuko ni. Lakini mimi sasa naona ni vibaya sana senator akipiga risasi alafu sasa inakuja kutugonga.
Lakini si ni wewe uliiwekea kichwa ama umesemaje?
Sasa unajua kama singeiwekea kichwa ingeambiwa ilipotelea. Sasa ni vibaya sana risasi ipotelee hivyo na unaona pale kuna pesa. Wacha niambiwe ukipigangwa risasi mara ya kwanza haujuangi ni usikiangi hata umegongwa. Venye nilikaa hivi kama 3 hours ndio nikasikia kai, na hiyo ni risasi. Wewe unajua hata huku Githurai venye watu wananihurumia. Mimi ni ama Hey, hello babe. Hata nataka kuongelesha haraka kabla hii credit ishe. Si leo niko kejani, wewe si ukam. Ah, we kuja. Tuko huko leo hata stoki huko hata ndio tunasumbuana na area tunangoja World Cup. Kuna signal inatusumbua. We fika kejani, tehiri ujitoe time ya ball bana, nimekumiss sana. Kuja.
Sasa mi naitagwa Dongo, mimi ni hawa nakaaga hapa Githurai. Sasa huku hatunaga mai, sasa tulikuwa tumekosa mai kama hivi wiki 2. Sasa ndio tukaamua ndio hatutaki kukaa na uchafu, tukuje after wiki 2 tukuje kuoga hapa kwa Roi. Sasa ndio tukasikia lori ilifika pale kwa daraja, ndio tukasikia daraja ilianza kukatika, ikalia mlio kama kwa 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 kwa. Sasa kidogo kuangalia hivyo tukaona dereva akiwa peke yake ameanza kutiririka akielekea kwa Roi. Tukafikiria hata yeye maybe pengine anataka kukunywa maji ama kuoga kama sisi. Lakini kidogo tena kuangalia ndio tukaona pia ile lori na ule makaga hata nao ameanza kutiririka. Wote wakagonga kwa mai ikarushwa juu, ikarushwa juu. Hata wale wetu walikuwa wamejipaka sabuni na wajakamoka hapo, ndio wakaanza kukamoka, wakakamoka, wakakamoka. Hapo sasa ile kukibiria kujaribu kuwaokoa, ndio mtu mmoja akakuja akatuambia, hapana, msiwaokoe, muache kwanza wakunywa kunywe mai juu unaweza enda kumuokoa alafu hata wewe akukunywishe. Sasa wakakunywa mai, tukakoja wakunywe mai, venye tuliona ni kama wameshiba, ndio tukaenda tukawatoa tukawaleta hapa nje. Watu makajazana hapa, makajazana hapa, na walikuwa wamejaa maji kwa tumbo. Sasa tukaanza kuwasukuma ile maji, au tu wanatahika mai, tunawasukuma hivi kwa tumbo, au tu wanatahika mai, tunawasukuma wanatahika mai. Lakini sasa kuna mmoja hakuwa anajisikia. Sasa huyo mwenye hakuwa anajisikia ndio mtu mmoja hapo hao first aid akasema kwamba anafaa kupewa ile sijui walisema kiss of life. Sasa tukashangaa pale juu wote tulikuwa wanaume na hawa ni wanaume, nani atawapea busu ya uhai? Sasa vile Kenothi akajitolea akapatia ule mmoja mwenye hakuwa anaamka akampatia ile busu ya uhai, ndio akaanza kupumua pumua. Sasa vile wamama walikuwa wamejazana hapo wanasema ado amai ado, msimuite ado aduthi, muite ado akifikifi. Ndio wale watu wa kifikifi wakakuja.